Hapa ni kituo cha treni hizi zinazokwenda kwa uzuri kabisa, zinakwenda kasi. Ndio usafiri mkubwa hapa Berlin, Ujerumani. Hauna haja kuwa na gari kama unakaa mjini kati hapa, kwa sababu kuna usafiri wa haraka na bei yake nafuu kabisa. Aha. Na hapa nilipo wanaita Frederick Strata. Wanaita Platz. Na nadhani Platz ni place kama sijakosea. Sasa ukiwa maeneo haya ukichukua treni ndani ya dakika kama 15 20 hivi utakuwa tayari umekwisha karibia kufika ubalozi wa Tanzania nchini Ujerumani. Kwa hiyo si mbali, yani hapa ndo nimetoka huko. Ehe, lakini nikapenda hapa mandhari, kuna mto na nilishapanda ile boti na katembea, inapita chini ya lile daraja, unaona kwa chini kule mambo yanapendeza. Aha, wenzetu mambo yao wameyapangilia yanapendeza sana mambo yao. Ehe, yanapendeza kwa uzuri kabisa, ndugu Mswahili. Kwa hiyo hapa wenzangu na mie watalii, watu wanatoka sehemu mbalimbali, kwa hiyo hawaachi kuja maeneo haya kujionea na kufurahia. Langu jina ni Joramu Nkumbi wa Badu wa Katabau Fakir, mpaka wakati mwingine nayuka huku nikiweseka kiwendo wazimu. Kwa hiyo hapa mimi ninashuka kwa uzuri kabisa, alafu naingia zangu huko mjini kati. Hapa natoka kwenye kituo cha mwendo kasi, treni zinazokwenda kasi, na alafu hapa chini kuna mto hapo. Mambo mazuri kabisa ndugu Mswahili, na mto mrefu hapa chini yangu hapo unaona. Kwa hiyo kwa uzuri naingia zangu mtaani shangaa shangaa. Kwa mtu mwenye macho haichukui miaka mingi kusema umekaa miaka mingi ndio uelewe mambo ya wenzetu yanavyokwenda, lakini ukiwa na macho ukaangaza, unajua tu baada ya muda fulani kwamba kweli wenzetu kuna kitu fulani ambacho wanacho, ufanisi na namna wanavyoyapanga mambo yao. Na sisi tutafika, na sisi tutafika hatua baada ya hatua, tutawafikia hao wenzetu. Pale wameandika Discover Life in the DDR. Sijui DDR maana yake nini, lakini hii boti hapo imeandikwa Charlotte D. Kwa nikaulize shilingi ngapi? Kipindi cha nyuma nilipanda hii wakati tupo kama watalii, tuliletwa hapa. Sasa sijajua kwa mtu mmoja ni shilingi ngapi. Sisi tuliletwa kama watalii, tukawekwa humo ndani, basi tukatembezwa pahala tofauti tofauti, tukafurahi. Watu wako kwenye boti kama hivi, unaona wanapata udoho udoho, wanafurahia na maisha yanaendelea. Ukihitaji kupanda kuingia ndani kwenye boti, unashuka hapa chini, nenda pale unafanya malipo, basi unaingia unafurahi. Mambo mazuri, unazungushwa, unapita chini ya daraja. Mabasi kama ya kwetu tu yanafanana tu. Ndugu Mlumbi, ndugu Mswahili, tunatembea tembea, tunajionea mambo. Kwa hiyo huku ukiwa na kitu cha kwanza, ukijitahidi ukapata SIM card ambayo unainunua kama euro 25 hivi. Euro 25. Kwa hiyo ile inakusaidia kupiga simu na kupata intaneti. Kwa hiyo ukiwa tu una Google unafika sehemu ambayo unataka kwenda. Usipokuwa na hiyo SIM card ni kazi, kwa sababu sasa utajua uko sehemu gani. Na ile euro 25 tu kitambulisho chako, basi unapewa SIM card itakusaidia ile, utapiga simu pasina ukomo kwa siku kama mwezi mmoja. Unapewa gigabyte 60 na unapewa dakika pasina kikomo. Mimi ndio ninazitumia hapa kufanya mambo yangu, nisibaki kama niko kisiwani. Aha, kwa hiyo hiyo inanisaidia sana. Na Google tu Toka wapi naenda wapi, nafika kwa uzuri kabisa. Angalia. Na wengine hapa ni watalii kama mimi, unaona wanatoka sehemu mbalimbali hapa Ulaya, wanakuja wanatembelea maeneo mbalimbali, wengine kutoka Uchina, wengine kutoka Turkey, wengine kutoka Poland. Hey, watu ni wengi, mambo mengi muda mchache. Naona ile boti ndio tayari imekwisha kuanza kutembea. Inatembea. Kwa hiyo mimi niko hapa ndugu Mswahili, natembea pamoja na wewe. Siku zangu zimebaki chache, tarejea nyumbani, lakini nimeona ambayo nitakuwa nimebahatika kuyaona.
Wenn ich da morgens
Kwa hiyo Ulumbi popote, na ninapenda kufikiri kila pahala ninapokwenda ni nyumbani. Unaona sasa hawa wanaenda upande ule, nalipia si fedha nyingi, ni fedha kiasi, na ile inaenda hivi. Ukiwa mahala hapa naona ni nyumbani tu. Hata hao watu ambao wapo ni watu wa Mwenyezi Mungu. Watu wa Mwenyezi Mungu. Basi nadhani inapaswa nipite upande ule mwingine. Nadhani nataka nipite upande ule mwingine, niende ule upande ule. Alafu kule kunaonekana kule ni bunge na wizara ya elimu iko upande ule. How are you? Perfect. Wananipa hai hao watu wanaendesha baiskeli wananipa hai. Hey, that's very good. Wananipa hi, how are you? Poa. I'm good, I'm good, I'm doing fine, just fine. Just fine, I'm doing all right. Katika dunia ya Mwenyezi Mungu. Sasa ukinuna ununa unakufa mapema. Hapa ngekuwa Dar es Salaam, sijui ni mitaa gani hii ningesema. Si ningesema kweli hii ni mitaa gani? Mambo yanapendeza. Hapa nasubiri kale ka mdoli kale kawashe taa ya kijani. Washa taa ya kijani Mswahili na nachoma hapa chap. Naingia hapa. Na wale wa upande wa pili wanasubiri kale ka taa cha kijani kawake chap. Niingie hivi. Aha. Mambo mazuri. Zungu zunguni. Aha, kameshawaka kale basi na mimi kwa madaha napita zangu pale mjini kati. Mjini kati. Labda ni maeneo kama ya posta posta hivi namna fulani. Nasubiri kataa kale kawake cha kijani pia ingie upande mwingine wa pili. Mitaa hiyo unaona pale wameandika Meli ya Berlin. Meli ya Berlin. Taa inapendeza, majengo marefu haya. Sky sky. Naam. Nzuri kabisa. Natembea wote Berlin. Ehe, kameshawaka kale kataa. Basi na mimi siko mbali. Naam. Ulumbi kila pahala, Ulumbi kila mahala. Nadhani wale watu watakuwa wanasubiri kuingia kule chini, watakuwa wanasubiri kuingia kwenye boti. Wale wote wale ni watalii tu kama mimi, wanasubiri waingie kwenye boti wakatembee tembee maeneo mbalimbali. Kwa hiyo unalipia zako hapo fedha, basi unaingia kwenye mambo haya ya boti, unapata boat cruise kwa uzuri kabisa, unaingia kwenye boti mule chini, safari inaendelea. Mtu hawana matatizo na wewe, hamna mtu ana matatizo na wewe, na hilo ni jambo zuri eh. Sio unakuwa sehemu unakuwa na hofu, hamna hofu wala mashaka hakuna. Mimi ninatembea najionea mji, natembea najionea mji, zunguka hapa na pale, basi mambo yanakaa vizuri, ndugu Mswahili. Safi. Kwa hiyo lile pale mbele yangu ni bunge, lile mbele yangu ni bunge.
Inaonekana kama la uduara na bendera inapepea, bendera inapepea. Mambo mazuri ndugu Mswahili. Nina haja nawe hivyo kila saa, hapana mwingine wa kunifaa. Bwana nakuhitaji hivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na kujia kila pahala, dua na tafakari. Maadamu uko mzima, tembea, unaishi, basi namshukuru Mwenyezi Mungu jalia. Mambo mengine ni ziada kubwa, uzima na afya, naona, natembea, mambo mengine ni ziada. Ndugu Mswahili, leo umekosa, piga moyo konde, funga moyo kitanzi, kesho ipo utapata. Sisononeke hali hali una uzima. Pewe nini badala ya uzima? Uzima kwanza. Na haja nawe hivyo kila saa, hapana mwingine wa kunifaa. Mpaka wakati mwingine, langu jina ni Joramu Nkumbi, naweka huku niweweseka kiwendosi. Baba yangu uliye mbinguni, naomba unigange roho, sikustahili kuitwa mwanao, na roho yangu Baba uiponye. Baba yangu, angalia ile miti ilivyo, inaonekana kama ni miti ya Mashariki ya Kati, kama ya jangwani, si jangwani, ama labda wameikata kwa juu vile vikonyo vyake, sipati kuelewa. Lakini watu wamekaa chini yake pale, wanafanya kucheza karate kwa uzuri kabisa. Nitavuka hapa, alafu navuka kwa uzuri, naingia upande wa pili huu wa mto. Ndugu hawa wameyapanga mambo yao vizuri sana, nami bila hiana napita hapa kujionea. Baba yangu liye mbinguni, naomba unigange roho, sikustahili kuitwa mwanao, na roho yangu Baba uiponye. Baba yetu uliye mbinguni, naomba utugange roho, sikustahili kuitwa mwanao, kiroho changu Bwana ukiponye. Zuri kabisa, angalia. Na mambo Yanapendeza hapa, na mimi bila hiana, ndugu Mswahili, nikuoneshe japo kwa udogo jiji hili la Berlin. Sitaki kuwa mchoyo, nataka nikurekodie mambo haya ambayo macho yangu yamepata kuyaona, nami nikushirikishe ndugu Mswahili, tutembee wote. Ulumbi kila pahala, wabadu wakatabahu fakira nayo kahuku nikiweweseka kwenda wazimu. Naam. Baba yetu liye mbinguni, naomba unigange roho, sikustahili twa mwanao, na roho yangu Baba uiponye. Baba yangu liye mbinguni, naomba unigange roho, sikustahili twa mwanao, na roho yangu Bwana uniponye. Hapa ni jumba la makumbusho wanaita Bode Museum. Bode Museum ni jumba hili la makumbusho mepata hapa. Nitaingia ndani nitapata kujionea ambayo yamesitirika ndani yake. Sasa huyu mtu maana yake nini? Mikono yake wameikata, viganja vya mikono yake wameondoa. Maana yake ni nini? Sipati kuelewa maana yake, lakini anaonekana si mtu kamili, inaonekana sio mtu kamili. Sasa hii ni Bode Museum, ni jumba hili la makumbusho kando kando ya mto huu, na upande wa pili ule ni wizara ya elimu na mambo hayo ya sayansi. Aha, nitapata wasaa pia wa kuingia ndani kujionea. Langu jina ni Joramu Nkumbi, wabadu wakatabahu fakir nayo kahuku kiweweseka kiwenda wazimu. Zetu walikuwa wanajenga jenga, wamejenga kweli kweli jengo lao. Hapa ni jengo la makumbusho, na kwa leo Ulumbi utakuwa umeishia hapa. Langu jina ni Joramu Nkumbi, wa badu wakatabahu fakir, na yuka huku ikiweweseka kiwenda wazimu.